Wabunge wa Jubilee wanatarajiwa kukutana wiki ijayo kujadili jinsi ya kuwasilisha mswada bungeni ila kufanya marekebisho sheria ya uchaguzi nchini. Kulingana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju, masuala kadhaa katika sheria hiyo hayaeleweki na huenda hali hiyo ilichangia kwa uchaguzi wa rais kubatilishwa. Leila Mohammed ana taarifa kamili.
Election is not an event. It is a process.
Uamuzi wa kihistoria uliobatilisha kutangazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi wa urais wa Agosti 8 umevutia hisia tofauti. Wasiokubaliana na uamuzi huo wanasisitiza kwamba sheria iliyopo kwa sasa ya uchaguzi haifafanui vyema kuhusu mfumo unaopaswa kutumiwa wakati wa uchaguzi.
Things is that our parliament has got its parliamentary group. I know that they are meeting next week to deliberate on this.
In my opinion, this is a rather ugly, grouchy, reluctant mongrel of two distinct processes.
Katika uamuzi wake, Jaji Njoki Ndung'u alisema kwamba sheria hiyo haisemi wazi ikiwa IEBC inapaswa kufuata mfumo wa elektroniki au wa mkono pekee katika shughuli nzima ya uchaguzi nchini.
The highest court has outlawed the use of electronic voting and electronic transmission of results. Why? Because they have discovered, and I would urge those of you, especially young people, to Google so that you can find out what is it that the highest court of Germany has said. But they have discovered and they have articulated that electronic voting and electronic transmission can be subject to manipulation. Now, I think Kenyans also should recall what we said for several months, that there must be manual backup.
Huku muda ukizidi kuyoyoma na IEBC ikisalia na siku 32 kuandaa uchaguzi upya, kuna baadhi ambao wanataka uchunguzi ufanywe kujua ukweli kuhusu yaliyochangia katika kubatilishwa kwa uchaguzi wa urais.
It now emerges that they were actually in the custody of the court, they were actually stamped, they were actually the right forms. So if somebody changed the forms so that what the court relied on for its ruling are falsified documents, then that is criminal and it should be investigated.
Chama cha Jubilee kimesema kwamba kiko tayari kwa uchaguzi ujao mwezi Oktoba mwaka huu, kikisisitiza kwamba kuna haja ya mabadiliko kufanyiwa katika sheria ya uchaguzi kuhakikisha kwamba hali ambayo inashuhudiwa nchini kwa sasa hairejelei tena. Leila Mohammed, NTV, Nairobi.